PesaTech Fintech Accelerator, ambao lengo lake kubwa hasa ni kusapoti makampuni ya vijana ya Kitanzania ambayo inatumia teknolojia kutengeneza mifumo mbalimbali ya kifedha. Leo tumesapoti makampuni 15. Haya makampuni yamepewa sapoti mbalimbali ikiwemo kujengewa uwezo kwenye teknolojia, lakini vile vile kusaidiwa kwenye mifumo ya kibiashara, lakini vile vile kupewa mitaji ili yaweze kukua kwa kasi zaidi. Kampuni ya Sahara Venture imekuwa ikifanya programu hii ikishirikiana na wadau wengine wa maendeleo kama UNCDF Tanzania, ubalozi wa Sweden pamoja na EU katika kusapoti haya makampuni. Kikubwa ambacho kimekuwa kikifanyika kwenye hii programu ni kutafuta makampuni ya vijana wa Kitanzania ambao wana solution za teknolojia kwa ajili ya sekta ya fedha, kuwapa mitaji, kuwapa sapoti na kuwasaidia kukua. Leo tuko hapa kwa ajili ya kuzisikiliza kampuni hizo na kwa kuangalia ni kwa namna gani sasa tutaweza kuzisapoti zaidi kutoka hapa ili ziende kwenye stage nyingine.
Okay, naitwa Idi John, ni mmoja wa wahusika wa kampuni inaitwa Safari Wallet. Ni kati ya kampuni ambazo zilikuwa supported, naweza kusema startups ambazo zilikuwa supported na program ya PesaTech. Nachoweza kusema ni kwamba accelerators kama PesaTech ni moja ya chagizi ambazo zinahitajika kwenye kusaidia kukuza biashara changa ambazo zina mahusiano na teknolojia. Kwa mfano nitakwambia sisi kama Safari Wallet tumejikita kwenye kujaribu kuweka usawa katika utalii. Nikisema kuweka usawa na maana ya kwamba utalii umejulikana kuwa ni wa wazungu tu. Labda mimi na wewe tunaweza tukashindwa kusafiri kutokana na kipato kidogo ambacho tunakipata, kutokana na kwamba hata makampuni pia hayakuwa na utamaduni ya kutuuzia sisi. Kwa hiyo unajikuta hata kwenye kununua Mtanzania safari inaweza ikawa ni kitu kigumu. Lakini kuna nafasi labda ya karibia Waafrika milioni 26 ambao wana uwezo wa kununua safari kama wanaoendesha utalii na wenyewe wakijiweka katika kuwahudumia wao. Kwa hiyo unakuta unapoleta technology pamoja, unapoleta na elements nyingine ambazo zinaweza kusaidia kukuza masoko, kukuza tabia, inaweza kubadilisha baadhi ya mambo. Sasa vitu hivi ni vipya. Mara nyingi unakuta si kama kampuni za wazee zetu walizokuwa wakizianzisha zamani. Kama ni duka unajua utauza bidhaa zitauzika. Lakini kwenye technology kunahitajika si tu akili nyingi, kunahitajika kuwa na uhakika na kitu ambacho unachokifanya. Unahitaji kuwa na mentorship, yani watu ambao wameshawahi kufanya au wana mwelekeo au wana ufahamu wa kuongoze. Kisha kila kitu kinakwenda kwa stage. Haiwezekani leo ukaweka mtaji ukafikiri utalipa kesho asubuhi. Unakuta kila kitu kinaenda kwa stage, na maana ya kwamba kabla product yako ama platform haijakuwa tayari, lazima kuwe na stage za kufanya testing kuhakikisha ya kwamba je, hichi kitu kikienda katika soko kitafaa. Kwa hiyo unakutana na experts kama kwenye program kama PesaTech na nyinginezo ambazo wanakusaidia kuangalia na hata kuweka modo ya biashara kwamba wewe utapataje pesa baadaye, ama je, hii biashara yako kweli inahitajika katika jamii, kwa sababu ni kitu kipya. Inabidi uende ukafanye survey kwenye masoko, uzungumze na watu, kuvalidate. Kwa program kama hizi zinasaidia sana kunaweza kusema kuvalidate ama kufanya social proof kwamba hichi kitu kinaweza kufanya kazi, lakini vile vile kuweza kueleweka pia hata kwa wale ambao ni wawekezaji wa kifedha, ukiacha na wawekezaji waanzilishi. Kwenye jamii moja kwa moja inabidi manabii wawe wengi. Maana yake ni kwamba sekta mbalimbali, kwa mfano wewe upo katika media, ni nafasi yako sasa wewe kuangalia startups kama zilizoko hapa na kuzipatia airtime kuweza kuelezea zaidi. Ukifanya hivyo, manake watu wengi sana watafikiwa na wataweza kufahamu. Lakini pia ni kazi ya kampuni hiyo ambayo ama ni startup kufanya marketing katika ubora, kuweza kuelimisha au kujulisha watu wengine kwamba kuna kitu kama hicho. Lakini sasa kuweza kufikia jamii pia ya watu wengi inahitaji wawekezaji. Kwa hiyo unaweza kawa umefikisha product mahali ambapo inawezekana wa kutumika, lakini hauna nguvu ya kifedha ama nguvu ya kuweza kuwafikia watu wengi katika jamii. Kwa hapo sasa ndio uwekezaji unapokuja na baadhi ya partnerships kama vile media, magazeti na wengineo ambao wanaweza kujitolea kufikisha zile product kwenda kwa wale watumiaji wa mwisho ambao ndio zingatifu yenyewe. Asante.
Kwa jina naitwa Agnes Mollel, ni mmoja wa waanzilishi wa kampuni inaitwa Mipango Fintech. Mipango Fintech ni kampuni ambayo ina deal na personal finance, kuelimisha watu jinsi ya kutumia matumizi yao ya fedha. Kwa kutumia hii program ya PesaTech Accelerator, tumejifunza jinsi ya kuendesha biashara yetu kama sisi kama startups. Tume deep dive kwenye sekta ya teknolojia, sekta ya biashara, jinsi ya kupanua biashara yetu, jinsi ya kuwa investor ready kwa ajili ya wawekezaji katika biashara yetu.
Na tunavyoendelea, jinsi tunavyohitimisha hii program ya PesaTech, tunategemea kuendelea kuboresha kampuni zetu in terms of getting more investors, in terms of kukuza biashara yetu kwenye engo tofauti tofauti ambazo kwa kupitia hii program tumeweza kujifunza. Yes. Specifically kwa kampuni yangu tulivyoingia kwenye hii program, mtazamo wetu wa jinsi ya kuendesha biashara yetu ulikuwa tofauti sana na jinsi ambavyo tumejifunza kwenye hii program. Kwa kuwa tulikuwa tumefocus sana kwenye kufikia hatua ya kuweza kutengeneza revenue. Lakini through the program tumeweza kujifunza jinsi ya kusikiliza wateja wetu nini wanataka na kuhakikisha tunatimiza kile wanachokitaka. Kwa hiyo swala la revenue tumeweza kulipause na kuliweka mbeleni kidogo, tukiendelea kuboresha biashara ili iweze kujizalisha yenyewe kipato.